E bwana, kwa watu ambao hawajui na walikuwa wafahamu, mimi nilikuwa midfield mmoja hatari sana, mmoja kati ya midfield ambao walikuwa wanafanya vizuri pale Mwika High School namba 8. Bila mimi kuwa uwanjani hakuna kinachofanyika. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa mashabiki wangu ni meneja sasa hivi wa klabu ya Young African, Bwana Walter Harrison, ambaye pia amepita pale Mwika High School. Anakumbuka vitu vyangu. Sasa sitaki aniongelee wakati nacheza mpira. Nataka awaongelee akina Bangala, aiongelee mechi, yeye anaionaje mechi, safari anaionaje. Kwanza kabla sijaenda mbali, Walter Harrison, ile mechi tunapoteza, tunaondoka katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Alafu baadaye tukafuata na Club Africain, tukatoka sare nyumbani. Usiku wake ulikuwa na hisia gani? Uliamini ndo kimataifa Kushney au uliamini kwamba labda inawezekana?
Kwanza kabisa wakati huyo anasoma mimi nilikuwa nishamaliza shule, kwa hiyo hata yeye ndo alikuwa ananiangalia, anakuja kunifuata shule anaangalia, kwa hiyo asije akajitamba. Priva, sisi watu ambao tuko kwenye technical bench mara nyingi au mara zote huwa tunaamini there is always next time. Kama inashindikana leo, kesho itawezekana. Kwa hiyo baada ya kutolewa na Al Hilal bao 1-0 pale Omdurman, tulikuwa tunaamini tutakuwa na nafasi nyingine, na huu ni ushuhuda ambao ninaotoa ambao ulikuwa dhahiri wa watu hawa wawili ambao walizungumza wazi kabisa. Mmojawapo ni rais wetu Hersi Ali Said. Nakumbuka alikuwa amesimama na Mheshimiwa Gulamali ambaye ni mjumbe wa bodi na baadhi ya watu, nadhani hata makamu wa rais Arafat Haji alikuwepo. Akasema yes, tumetolewa kwenye Champions League. Ukiangalia timu yetu haina uzoefu, lakini mimi ninaamini na natamani kwenye kombe la shirikisho tunakoelekea, mimi naamini tunaenda kufanya vizuri. Hiyo ilikuwa ni kauli yake tukiwa airport pale Khartoum. Hiyo ilikuwa kauli yake. Lakini before that same night, wakati tumetoka uwanjani kupoteza ile mechi na Al Hilal, Coach Cedric Kaze aliniambia, akaniambia, unajua kwa development ya timu yetu ilivyo, nadhani kwenye Confederation tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Sio kufanya tu vizuri, mimi nina uhakika kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, kwa aina ya timu ambazo ziko kwenye Confederation, naamini kabisa lile kombe tunaweza tukalichukua. I swear. Na baada ya kumaliza mechi yetu pale South Africa dhidi ya Marumo ambayo ilituhakikishia nafasi ya kwenda finali, niliwakumbusha kila mmoja scenario hizi ambazo zilitokea before wakati tunaianza safari ya kwenye Confederation. Na Mwenyezi Mungu ametujalia tuko hapa. Baada ya mchezo wa kwanza tunaenda kwenye mchezo wa pili ambao watu wengi baada ya kupoteza mchezo wa kwanza hawatupi nafasi, lakini naamini kabisa tunaenda kuandika historia nyingine ya tofauti kabisa pale Algiers dhidi ya USM Alger, na naamini tunavyoondoka hapa, yani tunavyoondoka tulivyo kwenye safari sasa hivi, wakati wa kuelekea Algiers itakuwa ni tofauti wakati wa kurudi. Unaona jinsi ambavyo watu wako pamoja, kila mtu anacheka. Naamini kabisa itakuwa tofauti, itakuwa story nyingine kabisa wakati tunarejea, kwa maana ya furaha unayoiona au muunganiko unaoona kwenye safari yetu kwa sasa hivi utakuwa maradufu wakati wa kurudi, kwa sababu naamini kabisa tuna nafasi ya kwenda kupindua meza na kurudi na kombe Tanzania.
Mjumbe, kuna msemo wangu mmoja huwa anausemaga, maajabu ya Mungu, wale wanaochekwa huwa mwishoni wanacheka. Kuna wimbo mmoja anasema, unapoianza safari kuna ambao wanakutia moyo na kuna ambao wanakuvunja moyo. Umekuja Yanga huko finali, El Hilal nafikiri watu walitucheka, Club Africain uwanja wa Mkapa pale watu walitucheka. Ulitarajia hapa tulipo?
Kwa kweli safari yetu imekuwa ya misukosuko mingi, kuanza tunavyoanza mashindano kabla ya kuja kwenye Confederation, Tulianzia kwenye Champions League hatua ya awali na tukapata matokeo ambayo hayakustahili, tukaangukia huku kwenye Confederation. Mimi binafsi nazungumza na wewe hapa, kuna watu huko ndani ya nchini kwetu ni mashuhuda ambao niliwahi kukaa nao mezani. Haikuwa kama na beti wala haikuwa kama najiapiza, but najua niliwahi kuwatamkia nikawaambia tunakwenda kushiriki mashindano ya Confederation baada ya kuqualify kule Tunisia, kwamba tunaingia makundi, na niliwaambia kwamba tunaenda kushiriki, tunaenda kucheza finali. Yani kama tumequalify kwa mazingira yale, tunakwenda kucheza finali. Tena tukawa tunataniana kipindi kile nasema na beti kabisa tutacheza finali sisi na Waarabu. And this is exactly what kimetokea. Na kama unakumbuka wakati tunapewa draw pale Salamanda ile, wakati tunafanya live ile draw ya robo finali, mimi ni mmoja wapo niliyetaka kukutana na Pyramid. Wakati unaniuliza,
Wewe unataka tukutane na Pyramid mjumbe?
ni mmoja wapo nikwambia mimi nawishi tukutane na Pyramid. Na alikuwa kwa sababu naiamini timu na maandalizi yaliyokuwepo yamefanyika, timu tulionayo ni kubwa, tuna kikosi kirefu, tumekuwa hatuogopi mechi, tunacheza mechi katika mazingira yoyote, tunakula na ile ambition kwamba tunaweza tukapata matokeo muda wowote. Yaani dakika 90 haziishi sisi. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, hata tukiwa nyuma ya goli moja, goli mbili, nakuwa na imani yani vile ambao timu spirit ilivyo kwamba tutasawazisha na tutapata matokeo. Na bado nina imani hiyo kwamba tumemaliza kipindi cha kwanza ambao ni dakika 90 za Dar es Salaam, tumepata matokeo tuliyoyapata baada ya kuzungumza na kujitathmini na kukaa na technical bench na kusikiliza mapungufu yalikuwa wapi. Ni yale yale ambayo mapungufu yalikuwa yakitutokea wakati wa dakika 45 na tunaenda kwenye 45 za pili. Kwa dakika 45 mara nyingi tulikuwa tunapata matokeo ambayo sio mazuri. Tukija kipindi cha pili tunajiuliza na tunapata matokeo. Kwa hiyo naamini hivi ambavyo tunakwenda, tuko safarini kuelekea kucheza mechi yetu ya mwisho, naamini tunakwenda kufanya dakika 45 za pili ambazo ndo dakika 90 za fainali ya pili. Tumekuwa ukiangalia historia ya mechi tulizocheza za ugenini, tuna comeback kutokea kwenye dakika 45 za pili. Kwa mimi naamini tunaenda Algiers kupata matokeo na kurudi na kombe. Hiyo imani ninayo.
Huyo ni mjumbe